Emmi.
Emmi mwenye huruma anamhurumia mumewe Salim. Jamani mume wangu, ukurasa 51.
Jamani mume wangu, hivi wewe huwezi kurekebisha tabia zako?
Mwenye kutamauka anaomba talaka kutoka kwa mumewe, ukurasa 52.
Ukajitia kuwa we ni bingwa wa maisha. Waonaje sasa walivyokufika kwa huko kujigeuza chachandu wa kujinunulia makaa mwenyewe? Hivi wewe kumbe hukumbuki ulikotoka? Ama kwa hakika umefanya mambo. Heri unipe talaka yangu, nisije kuondoka ikawa maneno. Afadhali tutengane uishi vile unavyopenda. Wala si neno nitaeleka mwenyewe, nishazoea.
Anawajibika, anashughulikia ndoa yao na tembo peke yake kwa mfano, wana anawaleka mwenyewe, ukurasa 54. Mwenye busara anamwambia mumewe anasa za dunia hawezi kuzimiliki. Mshauri anamwambia tembo apunguze tamaa ya anasa. Mwenye bidii anaamka alfajiri na kumtayarishia mumewe kiamsha kinywa. Anamwamsha na mchana yuko jikoni anachoma mahamri. Mwenye maguzo anaona alama nyekundu za mdomo nguoni za mumewe na hakusema wala kufanya lolote. Jamaa wa Bwana Salim. Wenye mapenzi walimpenda Salim kwani walimnyima upendo, ukurasa 51.
Salim tofauti nami, yeye hisia yake imeimarika kwa kasi ya kushangaza. Wengine Salim afueni yampeleka kwa upendo anamnunuliwa na wale wanaomjali, jamaa na marafiki. Haweshi kumtembelea. Kila siku saa ikiwadia tunawaona kafurika wodi. Ni kama mchwa kichuguni wanavyokizingira kitanda chake. Wengine hata hawafahamiani. Ndio mwanzo wanajulishwa kwake. Huyu hapa mtoto wa shangazi Clara, huyu naye ni Zipi. Si Zipi, si wamkumbuka shemeji? Orodha huwa ndefundefu. Si kwamba nalalamika ama namwonea ngere Salim, la hasha. Nasema tu ili tuipate taswira ya hali halisi ya mambo. Tena kulingana na maisha niliyoishi kabla ya jani hii kunizuru. Sitarajii iwe kwangu kama ilivyo kwa Salim.
Mwenye utu alitembelea Salim kila